Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Padri Polycarp Shayo, ni paroko wa parokia ya Mama Bikira Maria Mama wa Rosari Kange. Nawakaribisha sana katika parokia yetu kwenye semina ambayo itakayotolewa hapa kwa ajili ya wakina mama ambao wanaoshiriki nasi katika hatua za mwanzo kabisa za maandalizi ya jubilei kuu ya mwaka 2025, na kauli mbiu yao ni kwamba neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Hivyo basi, kwa kauli hii ambayo sote tunaalikwa na alika wote wakina mama wote waje washiriki pamoja na mama wenzao ili waweze kuchota neema na baraka za jubilei ya mwaka huu, na hasa rehema kamili ambaye itakayowasaidia kukua kiroho na kimwili na kuendelea kufikia utakatifu. Karibuni sana tushiriki katika semina hii ili tuweze kumjua Mungu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa upendo wa Kristo, mimi naitwa Mary Nyambo, mwenyekiti wa WAWATA Parokia Bikira Maria Mama Rosari Kange. Tunayo sababu kubwa ya kukualika mwanamke yeyote yule aliyoko jimboni Tanga anayesikia tangazo hili kwenye semina yetu ya uzinduzi wa mwaka wa Jubilei, sisi kama WAWATA chama cha kitume. Kauli mbiu yetu kama tulivyomsikia baba paroko wetu alivyoizungumza, neema yako Bwana itubadilishe tuwe wakulima wenye bidii ya mbegu ya Injili. Neno la Mungu linasema unyofu wa kutenda mema, mioyo yetu ilisikie neno la Mungu, lilishike neno la Mungu, ambalo hilo neno litatusaidia kuzaa matunda kwa kuvumilia. Kwa hiyo mama mwenzangu, unaposikia kauli mbiu hii sambamba na hili neno la Mungu linatutia moyo. Tutakapokuja kwenye hii semina tutapata maneno mengi ya Mungu ya kutuimarisha sisi kama wanawake majasiri wa kuliishi hilo neno kwenye familia. Ubatizo wetu uonekane katika jubilei hii. Kumbe wanawake na waumini wote, kila siku ya maisha yetu ni jubilei. Sasa ili tuweze kuwa na hiyo jubilei inayomtukuza Mungu, hiyo neema ya jubilei kuu itusaidie tuweze kuzaa matunda kwa kuvumilia. Changamoto kubwa tulionao leo, Wakristo wengi hatuna neema ya kuvumilia, hatuna utayari wa kuvumilia. Kumbe kwa jubilei hii Mungu mwenyewe anatuongoza sasa kwamba tuwe tayari kuvumilia tuweze kuzaa hayo matunda. Kwa hiyo kila anayesikia tangazo hili ajiweke tayari kukubali kwamba bila neno la Mungu, bila kukaa katika kulisikia neno, na si kusikia tu neno, kuliishi neno, hatuwezi kuwa na uvumilivu tuweze kuzaa matunda. Kumbe lengo la Mungu anatuthibitishia hatuwezi bila kusikia neno la Mungu, bila kusameheana, bila kushirikishana yale mambo ambayo Mungu ametupatia. Ni kwa neema, si kwa akili zetu, ni kwa neema. Neema inapatikana wapi? Kwenye neno la Mungu. Na neno la Mungu si la Jumapili tu kwa mababa. Neno la Mungu kwetu sisi wakina mama, kwetu vijana, kwetu wa baba, tukae tusikilize neno la Mungu. Tutalitafakari kulingana na maisha tunaishi. Wakati tulio nao bado neno la Mungu linabaki kuwa pale pale. Neema yake Mungu itusaidie tuzae matunda kwa uvumilivu. Ndio lengo kubwa la semina hii. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, msimamizi wa parokia yetu, tuweze kuzaa matunda kwa uvumilivu, kwa upendo wa Kristo.